Karibu tena mtazamaji, kwa sasa imetimia saa 6 na dakika 37. Tunaingia kwenye awamu yetu ya mwisho ya mustakabali wa vijana humu nchini, na swala ambalo nilikuwa nataka tuangazia kabla ya kumaliza kipindi ni kuhusu zabuni. Swala la zabuni limekuwepo ni kero miaka nenda miaka rudi, vijana wanapata. Sijui tutaanzia na Josephine. Watu vijana walio na ulemavu wanapata zabuni na utaratibu ukoje? Ni mahangaiko ama ni rahisi ama hata hawana ufahamu kuhusiana na iwapo kuna zabuni wanafaa kuzipata?
Asante Agi. Kwa ile miaka nimefanya kazi na hao vijana, yale wametambua sana niyo the 30% yenye nakwanga. Mambo za zabuni si yale wametambua. Sijui ni kwa vile hawajaelezwa sana kuwa wana ile right ya ku access such zabunis. So kuna hiyo bado wanakosa kuelimishwa na kuambiwa yale wanaweza pata manufaa kama hayo mambo. So kidogo kwa hao sijaona wakiwa wamenawiri.
Kwa hivyo hakuna maelezo ya kutosha.
No.
Haya, Margaret, kwako mtazamo wako ama kile ambacho umekishuhudia, kuna maelezo. Josephine amekiri kwamba vijana walio na ulemavu kwa kipindi ambacho amehudumu nao, wengi hawana hata maelezo, hawana ufahamu kwamba kuna zabuni wanafaa kuwa wanajitokeza kutuma maombi yanayo yanastahili, kutuma zile stakabadhi ambazo zinastahili ili kupata hizo zabuni. Kwako hali ikoje?
Kwangu ni almost similar, tuseme ni asilimia 30 na 70, yaani 30 ndo wanajua, 70 hawajui. Lakini yote tisa, hii kitu iko na wenyewe. Ukiangalia tenda vile zabuni ni tenders. I'm pretty sure youth hawajui zabuni ni nini.
Ni tenda.
Hizi tenda vile zinaenda, ukiangalia vizuri, ukitrace ilienda kwa youth mgani na youth mgani, inarudi kwa nepotism. Utapata unaweza mlink kwa kiongozi fulani mahali, kumaanisha hizi vitu sio za youth walio hapa chini kwa grassroots level. So tunafaa tuulizane, hata hii information ndio tunafaa kupeana, ndio tunafaa kufunza vijana more, kuwa expose kwa policies na legal frameworks zenye ziko na vitu zenye wanafaa kujua, vitu zina guide how kupata hizi zabuni. Lakini tukishawa guide waweze kuquestion hiyo system. Swali lingine ni, are we safe? Kwa sababu good example of youth ni sijaona mtu yoyote akiongelelea youth wakati waliweza ku question the finance bill yenye ili shed light on a progress ya youth kwa kuweza kuji-engage kwa mambo inayoendelea katika nchi yao. Wengi wao walitekwa nyara, wengi wao walidhulumiwa kijinsia, wengi wao walipitia mengi. Hakuna mtu anataka kuongelelea hiyo, na leo ndo tuta involve youth, and then baada ya leo tuta involve next year August. Otherwise kama kuna very good opportunities za youth zitapatiwa watoto wa mabwenyenye. Wale youth wenye wako pale mashinani, wako pale kwa slums, watapatiwa ile ya 500, ile ya kusukuma wheelbarrow. Hiyo ndo imewekwa ya youth. So kuna hiyo gap ya information na pia kuna hiyo gap ya hiyo nini haiwezi cascade down, hizo chances haziwezi cascade down kwetu kama youth wa mashinani.
Kwa hivyo hakuna uhuru wa kijana yeyote kupata hiyo zabuni. Huu ni mtazamo wako na jinsi hali ilivyo kulingana na kile ambacho umekishuhudia, kwa sababu umeshirikiana na hawa vijana kwa kipindi kirefu. Kabla sijamhusisha John, ningetaka Fatuma, nimeona amekubaliana sana na kauli za wale dada wawili. Hali ikoje? Mbona vijana hawana maelezo na ni nani anafaa kuwaelimisha ama kuwapa maelezo kuhusiana na hizi zabuni?
Kwamba this 30% procurement Kibaki ndio alileta. Kibaki aliona there's a huge gap ya vijana ambaye hawana kazi. A good leader always anafikiria anafanyia nini wananchi. Uhuru akakuja akaimplement, which he put it now 30% iwekwe specifically for disability, youth and women. Ukiangalia hii category, youth, women, disability, they go hand in hand. Because ukiangalia like disability, ukitembea kwa government offices, it's very few people ambaye wanapewa kazi ya disability. The only time unakumbuka disability ni wakati ya nomination.
Tunataka mtu wa disable apewe nominated, unanielewa? So the rest hatuelewi wanafanya kazi gani. Ukiangalia the current government wameintroduce higher taxation. Hiyo higher taxation inafuguza biashara, inafuguza kampuni, watu hawatafanya biashara hapa. Kama hakuna kampuni, ajira pia inaenda chini na watu watakuwa unemployed wengi wao. Nani anafaa kufunza hizi vitu? Ni wanasiasa wale ambaye walichaguliwa, youth, women, especially women representative. Women rep kazi yake ni affirmative action. Affirmative action, yeye anafaa kukua akishughulikia hizi mambo za youth disabled, atrain ndio wajue ni nini kwanza inakufikisha uende uapply hizi 30% procurement. Every Tuesday ukiangalia kwa gazeti wanakuambia category youth, kuna ya women, kuna ya disability. Before even you apply, kuna requirement ambayo unafaa ukuwe naye.
Kutimiza.
Hizo requirement bado inahitaji pesa, na mimi mwenyewe sina kazi, sina hela, na bado nafaa kukuwa na youth certificate ile AGPO. Kuna youth, kama we ni disability lazima ukuwe na disability, na kuregister kampuni ama self help group ama ikuwe business registration lazima ukuwe na pesa. Wewe unatafuta pesa, huna pesa. Ndio sasa wanasiasa kwanza, county government ndio mahali ambaye nepotism imekuwa headquarter yao. Governor anakuja anapanga watu wake, akipanga watu wake wanasema kuna tenda fulani nita advertise, muende muapply. So kuna question mark ambaye sisi wa vijana tukiuliza accountability to, we have been profiled as a terrorist because that is what the government is telling us. Because ikisema like I want accountability, kuna shida mahali fulani, kwa nini hii pesa ina, ukikumbuka yule kijana aliuliwa, what is her name, his name?
Rex Masai,
Yule kuna kijana aliuliwa kwa cell, Ojwang.
Ojwang.
Ojwang, what he posted, just accountability ndio alipost kwa Twitter yake, na it has cost his life. Ukisema kitu kidogo sahi, mimi kwanza ukiangalia counties za Northeastern, kwanza hizo county kwanza ni kama imekuwa garbage county. I call them garbage because kila kitu wakifanya hakuna mtu anahusisha youth. Wameona kama youth, nyinyi mnaona wazee ndio wakubwa hapa, nyinyi bado mko wadogo. Youth are tomorrow's leaders. Those are the things that they are brainwashing us. But in reality sense, the young people of this country are facing a huge challenge. Corruption imekuwa wa kwanza. Juu mimi kama sina pesa na sina uwezo ya ku register all these things, nita apply aje? Government, they have not given us an opportunity that if you're a youth group, we only need your ID, submit there, and every county tutakuwa na accountability, and every county tutakuwa na government department, which is now national government and county government. Both wako na procurement policy, and the policy is one, not only the government, also the NGO sector also it apply, because kila mtu akikuja hapa lazima watafata sheria ambaye ziko. So ukiangalia mimi sahii county moja nikisema hii county governor anakuja analeta watu wake, ashampa watu ambaye wana register certificate, wakuwe na AGPO, wakuwe na business registration na wakuwe na all the requirement. Wale ambaye sasa wanafaa kuchukua hii hawana hiyo uwezo ya kuapply, number one, na wakiapply maybe wang'ang'ane. Sisi kama like She for She, we are supporting women and youth wakuwe na pesa ya kuregister this thing. Wakiapply tena, shida ingine ambayo itatokelezea hapa kwa procurement officer, kama huna hela ya kubribe wewe upewi. Na kuna tenda zingine wanasema 10, kama wana advertise 10, 7 inaenda kwa governor ama inaenda kwa minister yeye mwenyewe. Atasema kuna watu fulani, sasa hii ni ya wakubwa, nyinyi hawezi pewa. Mimi ambaye maybe labda nabahatisha nikikuja hapa, mwenye ako huko anakuuliza kitu kidogo, nitatoa wapi kitu? Na wakikupatia tena, tuko na shida, labda wamenipatia kusupply maji kwa ofisi, maybe ile tu kucover up like we have given youth hiyo. Sasa nikipewa sina hela, nikienda youth fund again, there is a list of requirements ambayo wanasema lazima ukuwe na hii na hii, sijui utoe kitu wapi upeleke wapi. That is why the young people of this country, we are so demoralized. We are hopeless, because if a government is now profiling us as a terrorist and then we cannot question that why is the ministry is not giving tenders to youth, then tomorrow mimi nasemwa huyu ni terrorist. Because I cannot speak because my constitutional right have now pressed. So all those things, women representative could have been the office that empower and educate, sensitize the young people to apply and follow up All the ministries and her county, because we have 47 women representative. Hiyo ofisi yake inaitwa Affirmative Action. Hiyo Affirmative Action ndio imedesigniwa, akona na ako naye bado.
Na kuna mgao, kuna mgao.
Hiyo ofisi ndio ilitengenezwa, ndio sasa wale wa vijana hawana uwezo ya kuregister, ndio kuje hapa amlipie registration, achukue kama 15 apeleke kwa ministry, aseme kwa ofisi yangu mimi nataka hawa vijana wakuwe wanaosha carpet ya ofisi hii ama waoshe magari za hizi. Lakini women rep zote ni kama wameona hiyo kiti imepewa tu to empower themselves, buy houses or to enrich themselves. Because ukiangalia most of the time they represent party, not the people who elected them.
Sio maslahi ya wananchi.
Yeah.
Asante sana. Sasa John, ningetaka tukienda kumalizia kwa sababu naona muda haunasi. Wameelezea wote kuhusiana na orodha ndefu ya zile stakabadhi ambazo kijana anafaa kutuma ama kuwasilisha anapoomba ama anapotuma ombi la kupata zabuni fulani.
Naam.
Hii orodha ndefu inaweza punguzwa ama imewekwa maksudi ili kuwafungia nje vijana?
Imewekwa makusudi.
Nafikiri ningeanza kwa kusema hivi mambo mawili. One, poverty is systematic.
Yes.
Especially hapa nchini Kenya, we are in a capitalist nation. Wakati mimi kama kijana siwezi kupata ile zabuni, kuna mtu mwingine ambaye ana benefit kutoka kwake.
Ako na uwezo
Kwa hivyo kuna pia systematic failure. Wakati ile mikakati yote, ile orodha yote ya ndio uweze kupata ile zabuni imewekwa pale, ndio mimi kama kijana nikiangalia hivi nione kuna hili na hili na hili, nitasema hakuna haja hata ya niende nipeleke stakabadhi zangu na siwezi kutimiza haya yote.
mwenyewe, hata unajiondoa.
Hata mimi mwenyewe najiondoa. Na najua kama kunaweza kuwa na mikakati ambayo kabambe imewekwa, hii orodha mrefu ambayo inafanya vijana wanakosa hizi nafasi inaweza kuondolewa, ikasemekana kwanza kabisa tunajua kila kikundi lazima kuwe registered, lakini tusilete haya mambo mengine yote, bank statement nini nini nini. Kuna pia hitaji la kuonyesha benki yenu ina hela ngapi ndio tuweze kuwapatia hii tenda. Hapa automatically vijana wengi hawana hela.
Hawana hela.
Kwa hivyo hiyo pia itawazuia wapate zile zabuni, na ndio maana unapata kuna ile tender advertising, lakini wanasema hawa hata tukiwapa hawezi kufanya hili jambo. Kwa hivyo kumekuwa na pia swala la
Malizia sekunde 10.
siasa. Siasa ni kitu ambacho pia kimefanya na mashindano pia ya siasa. Gavana mwenye alikuwa sasa tumemng'atua, mimi ndio niko kwenye kiti, lazima nimuonyeshe wafuasi wangu naweza kuwapa hizi zabuni wajiendeleze. Ushindani wa siasa pia unaathiri vijana pakubwa sana. Kuna upinzani, kuna serikali yenyewe wanataka kuonyesha hawa wana nafasi gani kwa vijana, wana gani, na ndio maana unapata hela pia inapeanwa kwa vijana na haipeani kwa makundi ama vikundi ambavyo vimesajiliwa, inapeanwa. Sisi kama serikali unajua tuna hela.
Kwa hivyo ni ubinafsi wa viongozi.
Ubinafsi wa viongozi pia.
Haya, asanti sana, shikilia.
Asante.
Kuna mengi ambayo tunaweza kuzungumza lakini muda haunasi. Asanti sana Fatuma Mohamed, John Miano, Josephine Lumumba na Margaret Sumba. Asanteni sana, bila shaka mumezungumza mengi na mumetoa changamoto kwa viongozi, haswa kwa wawakilishi wa kike, kwa sababu hao ndio wametwikwa jukumu la kutoa maelezo kwa vijana kuhusiana na hizi nafasi zilizopo kuhusu zabuni, kuhusiana na mgao ama mfuko wa fedha wa vijana ambao upo na jinsi vijana watakavyopata fedha hizo ili wajinufaishe na wafahamu haki zao kuhusiana na kile wanachofaa kupatiwa, si kile ambacho viongozi wanaona vijana wanafaa, bali ni kile ambacho kijana ako na haki yake kikatiba na kulingana na sheria na sera za nchi anachofaa kukipata.
Na wa vijana.
Asanteni sana, bila shaka mmezungumza vizuri sana, na pia wenzangu kutoka kaunti ya Homa Bay na kule Nyeri, Clement Masomo, nasema pia asanti sana kwa mchango wenu. Mimi ni Agnes Gakunga, nasema pia asante kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Endelea kutazama KTN na muona Noah Kipkemboi amejiandaa kukuletea taarifa za KTN kwa lugha ya Kiingereza.